Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuka hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.
Tunaanza na msingi wa series nzuri sana. Endapo ukanielewa na ukapata ufahamu kwa hichi ambacho ninakufundisha, utakuwa na uwezo mkubwa sana kuzishinda nguvu za giza. Title ya somo, andika usiku, alafu weka slash, weka mkato, alafu andika malango ya ndoto yanavyotumika na adui. Katika experience yangu ya huduma ya deliverance, karibu 80% ya watu wanaosumbuliwa na nguvu za giza, sosi yao au chanzo chao huwa wanatumia mlango wa ndoto kuwavamia. Kwa hiyo bado mlango wa ndoto umekuwa ni mlango ambao unatumika sana na adui. Kwa nini nguvu za giza zinavamia sana usiku? Lakini sio tu usiku, zinavamia hasa mtu anapokuwa amelala na kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Isaya mlango wa 15, nisomee mstari wa kwanza.
Isaya mlango wa 15 mstari wa kwanza. Ufunuo juu ya Moabu. Maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa.
Kumbuka tunasoma kitabu cha Isaya. Isaya alikuwa ni nabii, na kwenye ofisi ya kinabii wana operate sana, wanafanya kazi sana kwa mafunuo. Sasa Isaya akaona ufunuo juu ya Moabu, na katika huo ufunuo alioona juu ya Moabu akaona miji miwili. Anasema, maana katika usiku mmoja Ari wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Maanake Isaya anasema ndani ya usiku mmoja nilipokuwa katika ulimwengu wa roho nilifanikiwa kuona mji wa Ari umevamiwa na umeharibiwa kabisa. Lakini nikiangalia huu mji umeharibiwa wakati gani, ninaona ilikuwa ni usiku. Lakini haukuishia tu mji mmoja huo Ari. Anasema maana katika usiku mmoja Kiri wa Moabu umeharibiwa kabisa na kuangamizwa. Swali la kujiuliza,kwanini hawa waharibu waliamua kufanya uharibifu kwenye majira ya usiku? Kwa nini waliamua kuchukua na kufanya kazi kwenye wakati huo? Manake kuna siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho unapofahamu nini kinatokea usiku. Na mpaka tunamaliza hii series utaelewa vitu vingi sana kuhusiana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayetaka kuwa na uwezo mkubwa wa kiroho pande zote, upande wa Mungu, upande wa adui, usiku ni wakati wake wa kazi. Sasa Isaya ana reveal something kwamba hawa waharibifu ili wafanikiwe kuiharibu ile miji kabisa, Kuna majira, kuna nyakati ambazo wanatakiwa kwenda kufanya huo uharibifu. Na anasema alipoangalia akagundua katika huo usiku tu mmoja wakafanikiwa kuiharibu Ari. Ndio maana kuna future za watu na career za watu zinaharibiwa ndani ya usiku mmoja. Anapologwa, halogwi mara nyingi usiku. Halogwi Jumatatu, halogwi Jumanne, halogwi Jumatano. Analogwa usiku mmoja, ila matokeo ya huo mlogo mmoja, matokeo ya huo mlogo, anaweza akahangaika miezi, anaweza akahangaika miaka, lakini ni kwa sababu aliwahiwa kwenye majira hayo. Ukimsoma Isaya unaanza kuwa awake, unaanza kuona kwamba okay, kumbe kipindi ninapoenda kulala kuna watu wanaamka. Wanaoitawala asubuhi ni wale walioiweza asubuhi ikiwa usiku. Mtu yoyote, ili uifanikiwe kesho yako, lazima udili nayo usiku, kwa sababu wakati wa usiku ndo wakati wa kutengenezewa mabaya yako yatakayokupata. Kwa hiyo wakati wa usiku pia ni wakati wa wewe kujitengenezea mazuri yako. Kitabu cha Ayubu mlango wa 36 mstari wa 20. Kitabu cha
Ayubu 36 mstari wa 20. Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Rudia tena.
Usiutamani usiku wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Sasa huyu Ayubu anazungumza, anasema usiutamani usiku. Na ukisoma vizuri unaweza ukaona sentensi hii inaonekanika kama ni warning. Anasema usiutamani usiku, alafu ana reveal kwa nini usiutamani usiku. Anasemaje hapo?
Wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Sasa Ayubu anasema usiutamani sana huo usiku, ninatamani uone kinachotokea usiku, kwa sababu usiku ndio wakati ambapo watu huwa wanakatwa. Ngoja nikusomee taratibu utaelewa. Ni sentensi nzito sana. Anasema wakati watu wakatwapo katika mahali pao. Anasema hao watu sio tu huwa wanakatwa, ila huwa wanakatwa mahali. Manake hawa watu kuna kitu chao ambacho ni haki yao, ni kitu ambacho wana deserve, ni mahali ambapo Mungu kawaandalia kuwepo. Anasema kuna jambo moja sana linalosikitika Ayubu. Anasema kuna wakati nikiangalia naona watu wanatamani sana usiku, lakini nikiangalia kwenye huo usiku ninaona namna ambao watu wanakatwa mahali pao. Manake kwa lugha rahisi anasema katika majira hayo ndio kipindi ambacho watu huwa wananyang'anywa haki zao. Usiku ndo watu wanapoteza kazi, usiku ndo watu wanapoteza mahusiano, usiku ndo ndoa zinavunjika. Siongelei physically, na nazungumzia spiritually. Anasema wakati wewe umechoka unatamani kwenda kulala, kama ningeweza kukuambia, ningetamani nikuambie usiku usilale, shughulika, kwa sababu ni kipindi ambacho ni cha hatari sana. Kuna watu ambao wamekaa kwenye maeneo yao siku nyingi, lakini kwa huo usiku mmoja, kama ilivyokuwa Ari, mji wao waga unaharibika. Wakati huyu mtu anatamani, lakini kuna watu wanapoteza. Manake kumbe katika hayo majira ya usiku ni kipindi ambacho watu wengi sana, ndio kipindi ambapo uharibifu kwenye maisha yao huwa unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya attack yoyote haijafanyika usiku, mchana huwa kunatokea kitu gani?
Hii itakusaidia sana. Kuna indication ambazo waga zinatokea kabla ya uvamizi, na endapo ukaanza kuziona hizo sign kabla ya usiku, una uwezekano wa kuweza kutengua huo usiku na kutengua hivyo vitu kabla havijaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 27 mstari wa 20. Vitisho humpata, lakini haongei nyakati na majira ambavyo hivyo vitisho humpata. Lakini anasema dhoruba humuiba usiku. Ukitafakari vizuri utaelewa vitisho humtokea wakati gani, si ndio? Kwa sababu usiku, anasema usiku ndo dhoruba, alafu hiyo dhoruba humuiba. Maanake huyu mtu huwa anachukuliwa bila ridhaa yake, vitu vyako huwa vinatolewa bila ridhaa yake usiku. Lakini kabla ya usiku, kabla ya dhoruba kumuiba, kabla havijatolewa vitu vyake, kabla chochote hakijafanyika, kuna kitu huwa kinatokea wakati wa mchana. Na anasema wakati wa mchana kinachotokea ni vitisho. Wewe nikwambie, chochote kabla hakijafanyika usiku, usiku huwa kinatimia, lakini pia maandalizi yake huwa yamefanyika kabla. Kwa usiku waga anaenda kutimiza kitu ambacho kimejadiliwa, kimetafakariwa mchana. Sasa anasema mara nyingi huyu mtu kabla hakijatokea chochote ambacho kinatakiwa kutokea, kitu cha kwanza ambacho huwa kinafanyika kwenye spirit ya huyu mtu huwa kunakuwa kuna kama hofu ambayo watu wameita fear of unknown. Unakuwa na hofu na haujui unaogopa kitu gani. Unakuwa na wasiwasi na hujui una wasiwasi na kitu gani. Unakuwa unahisi kuna jambo linatokea lakini haujui hilo ni jambo gani. Hata ujitafakari hauoni kama kuna shida sehemu, lakini ukikaa ukitulia ndani yako unaona uncomfortable. Kuna namna tu hata kama hujagombana na mtu, lakini ndani yako kuna uncomfortability. Ayubu anasema ukiona mchana unaanza kujisikia hivyo, jua usiku kuna dhoruba. Wajanja wanaofahamu ulimwengu wa roho na spiritual matured, wakishaona hali ya namna hiyo, wakati huo wa mchana wanaanza kujiandaa kwa ajili ya nini? Na wakijiandaa kwa ajili ya usiku, hakuna kitu ambacho kitaweza kutokea kwa sababu wamefanya hayo maandalizi. Sasa kuna mtu mwingine anaanza kujisikia hiyo hali. Akianza kujisikia hiyo hali, anaanza kujicomfort. Yaani kuna namna sijisikia amani. Dorcas yuko wapi? Mary mko wapi? Niko alone hapa. Anaanza kutafuta namna vitu ambavyo vitamkeep busy ili aondoke kwenye hiyo situation. Lakini laiti angejua kabla lile tukio lijatokea, lazima Roho Mtakatifu majira ya mchana, majira ya jioni, majira ya asubuhi, huwa analeta indicator, huwa anakualert, huwa anaanza kukupa namna ya wewe kushtuka kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Na wakati huo hiyo namna ikitokea, maana yake ni request ya wewe kusimama na kuomba. Geukie jirani yako, mwambie wewe usiku wako vipi? Unaochi tamthilia, alafu unaamka asubuhi unasema Mungu mbona umeniacha? Kumbuka bado sijaanza somo. Somo ni malango ya ndoto. Simama hapo ulipo.
Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuka hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.